Halo Omari.
Habari mke wangu.
Safi tu. Mbona kama unaongea hivyo?
Hmm? Kuongeaje?
Yaani ni kama hauna uhuru. Uko na mwanamke?
Ah, hamna bwana, niko mwenyewe tu hapa nimepumzika kidogo.
Hakuna.
Umepumzika wapi kwenye mpira? Ngoja kwanza nikuulize swali. Ina maana huo mpira huko Taifa ni mpaka leo yani mmeamka na Zuchu, sio mmekunywa naye chai leo, si ndio?
Sasa si unajua palikuwa na mambo ya foleni, watu ni wengi, uwanja ulijaa huko bwana.
Yaani Omari unanifanya mimi mtoto. Na umepumzika wapi? Maana umesema mwenyewe umepumzika, umepumzika wapi?
Kasongo yeye.
Nimepumzika yani nimepumzika, wenzangu nimewaacha huko kwa sababu tulishindwa kurudi kwa sababu foleni, watu wengi, si unajua kwa usafiri ukawa ni wa shida sana. Kwa hiyo ikabidi tu tupumzike huku.
Hakuna. Ashindwe.
Yani mi nimejitenga kidogo hapa.
Omari huko na wanawake. Omari nakujua ni tabia zako. Vikitokeaga vitu kama hivi. Afu mimi sikuelewi kabisa. Yaani hivi kweli kabisa ni mpira Yanga Day ni jana mpaka leo hujarudi nyumbani, si ndio?
Sasa wanawake jamani.
Wanawake mingenaje hapo? Utasema Neema na kisirani, wanawake mingenaje hapo? Omari, subiri utaona nakwambia. Kama ukija hapa nyumbani ukinikuta niite mbwa. Nakwambia niite mbwa na urudi nyumbani haraka Omari, yani urudi nyumbani haraka. Omari, nikitema mate yakikauka hujafika hapa nyumbani. Utajua kwamba mimi ni Mchaga wa Rombo ni wa wapi?
Nakuja tunaongea. Mi siko na mtu yeyote, niko mwenyewe kama nilivyokuambia. Hakuna shida mwanangu.
Unajua kujitetea, mtu akikuona hapa anaweza kuona ni mpole. Omari, nimekwambia ulete bibi yako hapa nyumbani.